Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Tunadhamiria kwanza kufanya majaribio mengi ya mara kwa mara. Hilo wajumbe mnasemaje? Azimio namba 2, kila shule ihakikishe wanafunzi wanapata chakula cha mchana kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji pamoja na kata. Hilo mnasemaje wajumbe? Namba 3, kila shule ihakikishe inatoa motisha kwa wanafunzi pamoja na walimu. Mnasemaje wajumbe? Azimio namba 4, kila shule ihakikishe kuwa kunakuwa na mitihani ya ujirani mwema. Hilo mnasemaje wajumbe? Namba 5, tunaazimia kwamba tutaimarisha kitengo cha ushauri nasaha pamoja na kuwatumia waja pamoja na UWAWA. Hilo mnasemaje? Azimio namba 6, tunaazimia kufundisha muda wa ziada ili kusaidia wale wanafunzi wanaopata ugumu wakati wa kujifunza. Hilo mnasemaje? Azimio namba 7, tutahakikisha kwamba wanafunzi wa darasa la pili wote wanajua KKK. Hilo mnasemaje? Tunakubaliana hilo? Azimio namba 8, tunaazimia kwamba tutaimarisha jumuiya za kujifunza za walimu kwa maana JZK ili kujenga uwezo wa walimu hao. Hapo mnasemaje wajumbe? Azimio namba 9, tutahakikisha tunashirikisha jamii na wazazi katika kujenga miundombinu ya shule. Hapa waje nao na waje itabidi tuwahusishe. Hilo mnasemaje wajumbe? Azimio namba 10, tutahakikisha kwamba tunakuwa na kambi za masomo kwa madarasa ya mitihani. Hilo mnasemaje wajumbe? Azimio namba 11, tutahakikisha kuimarisha mazoezi ya matumizi ya OMR kwa wanafunzi wa darasa la 7. Hilo mnalisemaje wajumbe? Azimio namba 12, tutahakikisha kwamba tunamaliza mada kwa wakati ili kuwawezesha wanafunzi kujiandaa na mitihani yao. Hilo mnasemaje wajumbe? Hayo ndio maazimio ambayo meza imeyaona kupitia maoni yenu na mapendekezo yenu na mikakati yenu. Naomba nikaribishe kama kuna ambalo limebaki na mnafikiria ni vyema tuliweke kama iwe ni walking tour yetu, hebu natoa nafasi sasa. Karibuni.
Labda kwa nyongeza tu katika ile azimio namba 1
Ndio.
la majaribio ya mara kwa mara na mitihani ya mara kwa mara.
Kwa hiyo tunatoa majaribio na mitihani.
Tunaweka majaribio na hiyo mitihani, lakini tunaongezea kwa sababu mitihani tumekuwa tukiifanya mara kwa mara.
Ndio.
Kwa nini tunashindwa? Ni kwa sababu hatufanyi ile tathmini ya kuona ni namna gani tumefika
Kwa hiyo kufanya majaribio mara kwa mara na kufanya tathmini.
tathmini.
Sawa kabisa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.